Mwanamume wa miaka 70 ambaye anatuhumiwa kumdhulumu kimapenzi mjukuu wake wa miaka 11 alifikishwa mahakamani hii leo mjini Machakos pamoja na mwanawe wa kiume ambaye pia amedaiwa kumtendea unyama huo msichana huyo. Wawili hao watasalia korokoroni huku polisi wakiendeleza uchunguzi wa kisa hicho. Moses Waweru sasa anaarifu.
This other one, mzee, kesi ako na kesi.
James Muya mwenye umri wa miaka 70 na ambaye ni babu ya msichana anayedaiwa kuwa akimbaka tangu mwaka 2016 alifikishwa mahakamani mjini Machakos, pembeni akiwa ni mwanawe Benjamin Mutinda mwenye umri wa miaka 28. Baba na mwanawe wakikabiliwa na mashtaka ya kumbaka na kumnyanyasa kimapenzi msichana mwenye umri wa miaka 11 ambaye wote amewafahamu kama jamaa zake. Hata hivyo, wawili hao walikataa mashtaka waliposomewa mbele ya hakimu mkuu mkaaji mjini Machakos, Brenda Barto. Hakimu Barto aliamrisha washukiwa wawekwe korokoroni kwa siku 5 hadi 7 ili kutoa muda kwa maafisa wa polisi kuchunguza kisa hicho barabara. Upande wa mashtaka ulipinga ombi la wawili hao kuachiliwa kwa dhamana, ukisema kuwa washukiwa ni jamaa wa karibu wa msichana aliyedhulumiwa, hivyo wana uwezo wa kuhitilafiana na kesi hiyo. Nyumbani kwao kijijini Kaani, eneo la Kathiani, inasemekana mama mzazi wa msichana aliyenajisiwa amefukuzwa kutoka boma lao. Kisa na maana alifichua uovu aliokuwa akitendewa mwanawe. Moses Waweru, Runinga ya Citizen.